Majina naitwa Noel Emmanuel Severe, ndiye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru. Tuko hapa kwenye kata ya Olorien, wilaya ya Arumeru, kwenye msiba ambaye kijana mwenzetu mfanyabiashara amejinyonga na ametoka kwenye haya maisha na tumetoka kumzika. Wito wangu kwa Watanzania wote, hasa vijana, kwamba wawe wanafikiria kwamba wanamwacha nani nyuma, kwa sababu amemwacha mke, amemwacha na watoto. Hilo ni jukumu lake lilikuwa ni inasikitisha sana, lakini haya yote yanatokana na kwa sababu ya familia au migogoro ya familia ambayo inatokea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe hata familia zingine, angalieni vijana wenu waweze kuwasii, kaeni karibu na vijana wenu ili kuweza kuepuka janga hili la kujinyonga. Limekuwa ni swala kubwa sana, matendo haya yamekuwa yanatokea sehemu nyingi sana. Ni wakati sasa wa Tanzania kuweza kudumisha ile amani kwa sala la upendo, kuheshimiana bure, pamoja vile vile na kukaa karibu na wanafamilia. Migogoro ya kifamilia mara nyingi ndio inaletea vijana kuwa hapa, lakini wakiweza kuweza kukaa, masuala mengine ni ya kuzungumza, masuala mengine ni ya kuwekana karibu. Rais wetu nimpongeze wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa kipaumbele kwa ajili ya swala la vijana, kuwapatia ajira, watoto kuweza kusoma shule na mambo mengine mengi sana. Hivyo ni wasii vijana wapunguze swala la vinywaji, wapunguze swala la vilevi, waweze kukaa karibu sana na familia zao na ndugu zao.
Kabla hajatoka nyumbani, muombee. Ukiona hapo ndani kuna kitu anafanya hukielewi, mwanamke ulioko mahali hapa, kumsaidia mume wako na familia yako, ingia kwenye magoti, muombe Mungu. Piga magoti, mlilie Mungu. Tafuta ushauri. Nenda hata kwa viongozi wa kanisa, watakusaidia. Lakini sasa kinachotokea mara nyingine tunakula yamini na hao wa baba kwamba tunachanjiana damu. Utakachokuja ukikute kwangu usije ukakisema hata siku moja. Hakika mtu wa Mungu, wewe utahukumiwa juu ya hilo. Kwa sababu Ezekiel anasema ukiona jambo baya linafanywa, usipoonya, hiyo damu ya huyo mtu utadaiwa wewe. Sasa hata kama ni mumeo, sema, atasaidika kwa maombi, kwa sababu usiposema kesho si anakurudi wewe mwenyewe. Si ni kweli? Lakini ukasema mapema, hicho mlichokipata kinaombewa na kinaendelea kudumu na kinatakasa, kinakuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Dunia inaenda kubaya. Tuwaombee watoto. Watoto wetu wanafanyiwa vitu vigumu sana. Tuwaombee watoto. Tujiombee na sisi wenyewe. Msongo wa mawazo na changamoto za maisha zinatupeleka mahali pa kuchukua maamuzi magumu. Ukiliona kwa mwenzako leo likufundishe na uingie kwenye maombi, kwa sababu kesho linaweza likafika mlangoni kwako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Tulize Mungu, uwapiganie Baba, na damu yako Yesu iwatenge na kila roho ya mauti Bwana, iwatenge na kila roho ya kujinyonga e Bwana. Katika ardhi hii tunasema na ardhi, tunasema na anga hili, tunasema na eneo lote hili kwa jina la Yesu. Baba, tunaalika ufalme huo, ufalme Baba usiotikiswa, tikisa kila pando, tikisa kila uharibifu, tikisa kila roho.
Familia nzima Baba, tunawategemeza mikononi mwako, tunaomba mikononi mwako, huyu mjane akawe salama, hawa watoto wakawe salama, ndugu na jamaa wote wakawe salama mikononi mwako. Uwatunze Bwana, uwapiganie Mungu wetu. Baba, iwe ni mwisho katika familia roho ya kujinyonga, iwe ni mwisho roho ya mauti, iwe ni mwisho kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaomba mwisho mwema katika familia Bwana, Na enzi, kwa sababu pekee unastahili. Utakwenda kuhusika mwenyewe, kwa sababu wote waliokukimbilia wamekuwa salama mikononi mwako. Nasi tunaomba usalama katika ardhi, tunaomba usalama katika anga, tunaomba usalama katika pande nne za dunia, e Bwana, kaskazini, kusini, mashariki na hata magharibi. Tunaomba walinzi wako, tunaomba neema yako, tunaomba ufalme wako Baba ukapate kuonekana. Tikisa kila pando, tikisa kila dhoruba, tikisa e Bwana kila madhabahu isiyotoka kwako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakutukuza, tunakuinulia sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Amen. Umechoka, umeshushwa moyo, mwambie Yesu.